Dada Annusiatha, karibu sana kwenye kituo chetu cha Wadada Center.
Asante Dajoy.
Ehe, umetusikia wapi? Umetokea wapi?
Instagram.
Ehe, Instagram. Wow. Nawaambiaga jamani pale Instagram.
Yeah.
Unajua mimi na makundi mbalimbali.
Mm-hmm.
Kuna wengine wajuaji wanaonaga kama hizi kazi yani hazina maana. Nawaambiaga kama hazikuhusu kaa kwa kutulia. Lakini kuna mtu hii message itamfikia na itamgusa na ataichukulia hatua.
Mm.
Ndio mojawapo ndio wewe.
Mm.
Kwamba yani kwenye Instagram pale mtu mwingine anaweza kuongea tu, kazi gani hizo? Sijui nini, kwa sababu yeye ana kazi, ana biashara, au kwa sasa hivi yeye anaona maisha yake yako vizuri. Ehe. Kwa hiyo jamani, mkae kwa kutulia. Kuna watu hapo hapo Instagram wanahitaji hizi kazi, wanahitaji hizi fursa, wanahitaji pia kiufahamu. Unajua mwingine mpaka asikilize maneno, kama ukisikia tunavyoongea hapa, kuna mtu anaguswa, anasema jamani, na mimi kwa nini siende?
Mm. Mm.
Sio kwamba alikuwa haoni hizo kazi, anaziona, lakini kuna namna huja connect naye. Lakini mwingine akishaona, he, kuna mwenzangu kaenda na yeye alikuwa na maisha yangu kama yangu, lakini mbona yupo, mbona ameenda nini, anafunguka. Ndio maana tunapokaa kwenye session kama hizi, lengo pia ni kuwasaidia watu wengine.
Mm.
Kwa hiyo Annusiatha, karibu sana, nimefurahi kuona umetokea Instagram. Ehe, ulikuwa huko tu nyumbani au ulikuwa unafanya nini?
Mi kwanza hapa ningekuja since January ni hapa Wadada Center.
Wapi? Ulishaikuja January this year?
Yes. Yeah, mapema sana.
Ehe.
La sababu nyingi nyingi kufanya kazi, but kutokea sababu nyingi nyingi za maradhi ambayo pia siwezi nikaelezea sana, ni out of.
Ulikuja kufanyaje? Okay. Ehe. Okay. Okay. Okay.
Ila namshukuru Mungu kwanza kwa kunipa kibali cha kuamua kuyaachia maradhi yangu na kuamua kusema kwamba nahitaji niyatafute maisha yangu.
Oh.
Sasa kama nitakufa basi nitafute nife nikiwa kwenye utafutaji wangu. Lakini pia kitu ambacho ninakipenda zaidi ni kupata kipato halali. Ukiwa na hofu ya Mungu unajikuta kwamba kuna vitu huwezi kuvifanya hata kama vinakufuata.
Mm. Mm, mm.
Kwa intention kubwa ilikuwa ni intention yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba nafikia ndoto zangu ila kwa kipato halali ambacho Mwenyezi Mungu, yani halali ndio kitu ambacho nakizingatia zaidi, apart from kuangalia kwamba nani ameniface, nani ana ushawishi kwangu, ama ni opportunities zipi ambazo nimezipata kwenye maisha yangu.
Wow.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nakizingatia sana.
Wow. Wow.
Kwa nilipofika hapa changamoto zikawa ndo hizo, though na mimi nilikuwa nimetoka kwenye depression, so I was just wanted to revamp the depression, lakini ndo mapenzi ya Mungu.
He, ehe, mbona?
Kwa hivyo nikajikuta pia nimekuwa kwenye depression nyingine. I was like, asante tu Mwenyezi Mungu, lakini nia ndo kila kitu.
Mhm.
Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba
So ulipangiwa kazi au kupangiwa?
sikuwa nimepangiwa kazi, lakini nilifika mistake ambayo nilifanya kwanza, nilikosa barua ya utambulisho.
Uliishia hapa hapa kituoni? Mhm.
Nika nimesahau.
Oh, okay.
So back narudi barua ya utambulisho, mamangu akawa amekuja and it was like, namwambiaje sasa kwamba I'm going to do this, I'm going to do that.
Okay.
Unajua ukishakuwa umesoma, wazazi wanakuwa na expectation like I want to see my, kwa mfano kama mamangu ana, unapaswa kuwa mbunge, things like wazazi wanakuwa na expectation kubwa and you can, but in which ways?
Oh, yes, you can. Unaweza kuwa mbunge but yes. Yes.
Ways zipi ambazo unatumia kufika katika vision zako? That's all.
Exactly.
Kwa hiyo tunaweza kuona sio kwamba hivyo wao watu ambao wanahitaji tuwakutane nao, sio kwamba hatukutani nao.
Exactly.
We meet them, lakini conditions, limitations, self discipline, self respect, unakuta unakuwa kwenye limitations zako binafsi.
Mm, mm. Mhm. Mhm. Mhm, mhm, mhm. Mhm. Mhm, mhm.
So vitu kama hivyo, I'm back, nimebidi nikae kwanza, nikashindwa kumwambia.
Kwa hiyo ulivyokuja ulikuwa hujamwaga? Ulikuwa hujamwambia?
Yaani nikaa sijamwambia kwa sababu hapo nimetoka kwanza na depression zangu, huko nimeibiwa dukani, kwa hiyo I was like nataka tu nikafanye kazi ili nije niweze.
Ah.
Ila namshukuru Mungu pia hata maradhi aliyonipa ni kwamba ilinisaidia kuweza ku relax, nipunguze ile temper ya biashara na nini and all thing.
Mhm. Kwa hiyo ulikuwa unafanya biashara, then mambo yakawa hayajaenda vizuri.
Kwa yes. Yeah, nikaibiwa.
Ukapoteza, ukaibiwa, ndio ikakuletea depression.
Yeah. Hivyo nikafungua na duka baki, nilipokuwa na hilo duka Kinondoni, nilikuwa na duka tena jingine ambalo ndio lilikuwa limeanza, kwamba hatuuzi kabisa, na unajua duka la mangi unauza like every day.
Okay. Mhm. Mm.
Kwa hiyo ikawa hatuuzi kitu chochote, ila siwezi kusema chochote. Tunamshukuru Mungu sababu Kuna vitu ambavyo unajifunza, na ili uweze kufikia mafanikio ni lazima upite sehemu, ujue ulimwengu upoje, upate maarifa, upate uwezo na ujue kwamba nikikutana hiki napita vipi. Sababu mimi nilikuwa namuona mamangu anarudi nyumbani anatoka sokoni amepoteza kila kitu, faida hadi mtaji, na ananiomba tena pesa nyingine aweze kufanya. Kwa hiyo nilikuwa ninaona nina experience kwa kuona mzazi wangu anapoteza na anaanza moja, lakini sijawahi ku experience nikiwa mimi mhusika.
Wewe binafsi.
Kwa hiyo hicho kitu
Kilikusumbua.
kilikuwa kinanidisturb sana na sikuwa kama itakuwa vizuri, na hata niliposema kwamba Agosti nije, nikaona kwamba bado siko sawa, I want to relax. Lakini una relax, unakaa nyumbani, unafanya kazi zote, naambia dada na hicho ndo yaani nafanya tu zile kazi za nyumbani na I'm not getting anything. Ah, unaona kabisa kwamba kuna mahitaji ambayo huwezi kuomba hata kama unakuwa na watu ambao wanaweza kukufund, lakini huwezi kuomba kila siku.
Yeah.
Na ukiwa mzito, kuna watu sisi wengine ni wepesi kutoa, lakini ni wagumu kuomba.
Kuomba.
Yes, kama mimi ni mtu wa design hiyo, sijuaji kuomba na pia sipendi kujiweka dependent kwa sababu naamini nina watu ambao wako wengi ambao wananitegemea.
Yes. Yaani uko kama mimi.
Kwa hiyo sasa mimi pia nikianza kuwa dependent kwa mtu naona kabisa siwezi. Kwa hiyo sometimes mtu anaona kwamba labda umefanya maamuzi magumu ama umefanya maamuzi ambayo sio sahihi, lakini you have a vision, unakuwa na focus, una dreams ambazo you want to achieve.
Yeah.
Unajua unasema leo kwamba I want to own this and this and this, huh?
Wow.
In which way?
Unaanzia wapi?
Ehe, yes.
Yeah.
Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba nina plani ya kuwa na duka, nina plani ya kuwa na biashara fulani, lakini nafikiaje biashara? Before hujafanya research ya namna yoyote. Ninapataje mtaji?
Yes.
Ninapataje connection? Ninapataje kupata ku associate na wafanyabiashara wenzangu?
Yes.
So things like you have to know first kabla hujafanya kitu chochote.
Wow. Wow.
Kwa
Wow.
hapo unaona kabisa kwamba una njia, na kabla hujasema mimi naanza kitu fulani, yani mimi kakangu ananiambia kwamba he will fund me kwa sababu anajua I have an influence, una offers and things like, na unaona kabisa kwamba hapa kilichopo ni kwamba tu nimekosa hela ili nikanunue hizi bidhaa niwapelekee wateja, umeona? Lakini unaona kwamba akinipa, ehe, then what? I want to have mine. Nimeenda Regents, nimetumia, nikirudi nilie, nijue kwamba nimetumia ni ya kwangu. Umeona?
Yeah.
Nimeenda kitambaa cheupe nimetumia, najua kabisa ile hela nilipeleka kitambaa cheupe, afu nilitoka Kariakoo na ule mzigo unavyouma.
Ila ni yako.
You feel the pain.
Yeah.
Mtu anapokuwa anafanyaje, anakupatia. Kwa hiyo sometimes sio kwamba hauwezi ukapata funds, wengine wanakuwa supported na familia, wengine wanakuwa supported na boyfriend zao, wachumba, waume, wa baba.
Yeah. It's true.
Hivyo ni kawaida, ni maisha yetu, tunajua. Umeona? Kwa unaona kabisa kwamba baada ya kuni fund, what next? Kuna pesa hazina discipline.
Next ni kwamba yes, thank you very much.
Kuna pesa hazina discipline.
Thank you very much.
Yaani ukishakuwa nayo tu na unajua kabisa sasa hii sijazurura, sijahangaika, nimetumiwa tu namba yako, jina natoka nani? They send me your bank account. Oh my God. Unaona kabisa huwezi kuwa na discipline. Ni wachache sana, labda uwe na hofu na Mungu na kibali.
Huwezi. Ndio maana biashara zinakufa. Ya, hizo biashara huwa zinakufa.
Kwa unakuta watu wengi wanaanzisha biashara unakuta zinakufa au hawawezi kuendelea zaidi, ama ndio ukute wanafanya biashara zingine back ambazo zitaweza kuwasaidia. Kwa unaweza kuona tuna biashara hizi lakini behind the scene tuna biashara zetu nyingine.
Kusustain. Kuna nyingine, kuna thank you.
Kwa things like that unaona.
Annusiatha, una akili sana.
Kwa mpaka mimi nimefika hapa nina targets.
Yeah. Okay.
Umeona? Nina targets.
Yeah.
Najua kabisa mimi ni mwanamke wa aina gani na nataka kuwa design ya wanawake gani, kwa sababu wanawake wengi wapo wamefanikiwa, lakini unajua kabisa huyu kafanikiwa, amepita kwenye njia hizi, huyu ni hizi, huyu ni hizi.
Yeah.
Ndio ni role model wetu, lakini akili zako, kipenzi chetu, kila rais wetu alikuwa anapenda kusema akili za kuambiwa changanya na za kwako.
Changanya na za kwako.
Kwa unajua kabisa hapa huyu ni role model wangu namwangalia, lakini najua kabisa hizi njia alizopita mimi siwezi kupita.
Yeah. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo unapaswa kuchagua njia ambazo unaona kabisa ni sahihi, na pia ukiwa na hofu ya Mungu,
Yeah. Yani hapo umeongea big word.
yaani ukiwa na hofu ya Mungu unajikuta tu kwamba unakuwa na subra.
Big word. That is everything. Everything. That is everything.
Yaani, na Mungu hachelewi.
Yes.
Na Mungu hachelewi.
You are right. Uko sahihi kabisa.
Tunaweza tukaona kabisa kwamba sasa nifanye kazi mwaka mzima, miaka 2, sasa si nitachelewa, sasa nitaolewa nini, nitakuwa na watoto wenzangu wameolewa, wenzangu wana biashara, wenzangu wameenda vacation, yani so many things.
Yeah.
Lakini
Ni dhambi kujilinganisha. Yeah, inatakiwa wewe uanze wewe na ujilinganishe na yule. Ukianza leo huna kazi, ukipata kazi ujione kwamba yule ambaye alikuwa hana kazi nimeshamwacha nyuma. Ukiwa na kazi hii, ukimaliza ukianzisha biashara unasema you know now nimetoka kwenye hizi kazi za ndani, now I have a business. Unajilinganisha kuanzia yule ambaye alikuwa hana kitu na anayepata kidogo, anayeendelea, anayeendelea. Lakini ukitaka kuumia, jilinganishe na watu. Mwenzio ana macho matatu, hujui kayatoa wapi. Mwenzio ana renji, hujui kaitoa wapi. Wewe unakufa na depression kwa sababu unaona mafanikio ya watu. Utakufa uiache hii dunia uliopewa. Lakini jilinganishe na wewe mwenyewe, nguvu zako mwenyewe, kwamba nilikuwa naumwa, sasa hivi Mungu ameniponya, ni baraka, ni hatua. Sasa hivi angalau na nguvu, siumwi, nina akili, hebu ngoja niende wadada, ni hatua. Nimepata kazi, kwa hiyo sasa hivi angalau kila mwezi nilikuwa siingizi chochote, sasa hivi kila mwezi kuna kitu kinaingia kwenye akaunti yangu, ni hatua. Hivyo ndivyo unavyotakiwa kujilinganisha. Mimi siku zote najilinganisha na yule Joyce Kiria aliyekuwaga dada wa kazi za nyumbani, na ndio maana nasema nina mafanikio makubwa sana. Sasa mtu akiniangalia labda na watu wengine anaowaona kwenye mitandao anaweza akaniona sina mafanikio, lakini kwa sababu ya upumbavu wake na ujinga wake, mimi sijapita njia walizopita wengine, mimi ninapita njia yangu mimi. Mafanikio yangu ninajilinganisha na jana yangu. Sijilinganishi na mtu, najilinganisha na jana yangu. Mungu alinitoa kwenye kazi za nyumbani, nikawa mjasiriamali, nimeenda na mpaka sasa hivi amenifikisha sehemu ambayo amenipa daraja ambalo mimi watu wanapita kwa ajili ya kwenda kwenye hatima zao. Utasema sina mafanikio? Au utakuwa unaumwa, utakuwa una pepo, na nalikemea kwa sababu mimi Mungu amenipa hatua kubwa sana na namwaibisha shetani, yani nimefika pakubwa. Namshukuru Mungu. Wasichana wanakuja hapa kulia kushoto, mikoa yote jamani, kanda ya Ziwa, Tanzania nzima. Halafu unasema sijafika hatua. Hatua ipi unataka kuiona kwangu? Mimi nilionayo ninayoiona kwangu ni kubwa. Sijui unaelewa? Na ndio maana natamani hii attitude wadada wanaokuja hapa, wewe ulikuwa nyumbani huna kazi, mtu asikwambie kazi yako ni mbaya, mtu asikwambie umeenda kwenye kazi gani, kwa sababu hiyo ndio kazi ambayo kwa sasa Mungu amekuletea mbele yako, na hiyo ndio unataka kufanya ili uweze kuvuka, kupiga hatua. Usiruhusu binadamu akwambie hiyo ni kazi gani, kwa sababu ndio utaishia kwenye stress na depression. Utakuwa huna raha, huna amani. Ndio ukija hapa ukiona kamera unaanza kukimbia kimbia, unataka kuingia chini ya meza. Kama kuna mtu anakulisha, hakuna mtu anayekulisha. Mwisho wa siku anayejua unafanya kazi au ufanye kazi, ukimwambia naomba 1000 atakutumia. Sasa why unamhofia yeye kujua kazi gani unafanya? Mi sijali. Kuna wengine wanadharau hata sasa hii biashara anayofanya, kwamba unadili na wafanyakazi wa ndani, anaona kama yani ni kitu ambacho hakina thamani. They are stupid. Kitu hakina thamani hao. Wakati unasaidia binadamu wenzako ambao wanatoka kwenye umaskini, mtu anatoka kwenye zero, alikuwa hana chochote, anaanza kutafuta mtaji, anaanza kupata matumaini, anaanza kwenda mbele, afu unaona what I'm doing haina maana. Huyo ni pepo, yaani ni pepo, si unanielewa? Usiruhusu mtu ayadharau maisha yako hata siku moja, hata siku moja, kwa sababu hakuna anachoweza kukupa. Yaani mimi siruhusu mtu ani kwanzia mimi tu, mwingine anasema hey, ana shape si shape gani? Sasa wewe unaweza kuniumba wewe, unaweza kuniwekea hata kinyweleo. So how come unaniambia shape gani? Kitu gani unaweza kuniongezea? So mi siruhusu ujinga. Yaani hizo zote mi naona tu huyu ni pepo. Yaani nakuona ni pepo anakutumia, kwa sababu kila alichokiumba Mungu ni chema, ni kizuri. Au kama unaniambia mimi sijui nina kitu kibaya kwenye mwili wangu, you are demon. Haya jamani, kazi iendelee. Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba yani mnakuwa na energy, mnajielewa, mnajitambua, mnaenda kufanya kazi bila stress. Fanya kazi zako, amini alichokiweka Mungu ndani yako ni chema. Kama alivyosema dada yetu hapa kwamba ukiwa na hofu ya Mungu, yani kuna vitu tu ufanye. I'm telling you, kuna vitu hufanyi wala hujihusishi navyo, na Mungu anakubariki. Na hii programu yetu na huduma yetu kwa kweli iko mikononi mwa Mungu. Ndio maana wakija wadada ambao wanakona kona, waga tumeweka huu utaratibu ili kuchuja mtu ambaye ana mambo yake meusi meusi, basi ajiengue mapema kuliko kuja kuanza kutuletea sisi Stress na kuanza kuonekana labda sisi tuna mambo ya ajabu. Mimi sina mambo yoyote ya ajabu wala sitaki kujiassociate. Si tumeelewana eh? Kwa hiyo na wewe ukifanya kazi zako vizuri kwa kujiamini, kwa mtanguliza Mungu, unatoboa na kuhakikishia. Yaani unafika mbali, sio mimi ila ni Mungu anakufikisha. Haya jamani, karibu sana.
Asante Dajoy.
Haya.
Watu wanapaswa kujua tu kwamba Wadada Center ni platform kama platform zingine.
Mhm.
Kwa ukiwa na maarifa au na watu wanasema ufahamu ni nguvu.
Mhm.
Ukiwa na ufahamu unaweza kuona kwa jicho tofauti na huwezi ukataka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukikosa maarifa, ukakosa ufahamu, huwezi kuona ile power ambayo watu wengine wako nayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo watu wanatakiwa tu kujua kwamba hii ni platform kama ambavyo zilivyo platform zingine, university, sijui Miss World, Miss what, wherever, any platform.
Wow. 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 Wow.
Hii ni platform kama platform nyingine, na ukiwa na vision, tumemwona hapa Felista amesema, amefanya, amefungua duka lake and more, na Mwenyezi Mungu atakubariki.
Yes. Yes. Wow. Wow.
Utakuwa zaidi ya hapo.
Uh-huh.
Musoma utakuwa na Musoma Felista Mall Musoma, and we will miss you.
You know? You know?
Yeah, kwa hiyo tutumie hii platform kama wanawake kweli ambao tuna kibali na hofu ya Mwenyezi Mungu. Tutumie hii platform kuonyesha uwezo wetu, kwa sababu hauendi kufanya kitu kibaya, hauendi, sio kwamba unapeleka kuteseka ama nini, ni kama tu ambapo watu wanatoka wanaenda nje.
Amen. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa ukiwa na misingi umejiwekea, na mimi Mwenyezi Mungu atakubariki na utakutana na watu ambao ni sahihi.
Kabisa. Wow.
Yaani pengine inaweza ikawa ni sehemu ambayo wewe unaweza kwenda kukutana na watu wengine wakubwa zaidi ambao wakakufikisha sehemu nyingine zaidi, kwa sababu hapa tunaona watu wengi, wengine wana degree zao, wengine ni wasomi, ni madaktari, sijui ni manesi, umeona?
Wow. Yeah. We mwenyewe hujatuambia. We mwenyewe hujatuambia umesoma nini?
Yeah, I'm holding a bachelor degree
Ehe, ya nini?
ya education. I'm in Business Alumni.
Wow.
So I'm feeling so proud to own it.
Wow. Wow.
Na wala sisikii kitu kibaya kwa sababu naamini katika kufanya kazi, naamini katika kujijenga binafsi, naamini katika kutafuta mimi mwenyewe binafsi.
Wow. Mhm.
Sijui kwamba ni kwa kuwa nimelelewa na watu ambao na wanawake ambao ni watafutaji, ila mimi mwenyewe I have that spirit.
Mhm.
Kwa namshukuru Mungu and I'm sure nisiwakatishe tamaa dada wenzangu, mjue tu kwamba papo pahala sahihi na Mwenyezi Mungu atawabariki.
Wow. Mhm.
Kama una nia njema, haujakuja kujaribu, Mwenyezi Mungu atakubariki.
Amen. Amen. Mhm.
Ila kama umekuja kujaribu, uende ukasumbua watoto wa watu, ukasumbue mume wa mtu, ukafanya makosi, uchafue platform, it's up to you, na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu hilo pepo lishindwe, ni zaidi ya mafuta ya mwamposa.
Amen. Yani. Yeah. Amen. Amen.
Kwa nguvu ni moja, kanuni ni ile ile, tufanye kazi wanawake, tujikomboe, tutengeneze uchumi wetu, tuendeshe magari yetu ya halali, kwa sababu unaweza ukawa unapewa huko unaendesha, alafu huku roho inauma ukikumbuka kwamba kile kitu ulichokifanya sasa kipindi Mungu atasamehe.
Amen. Amen.
Roho inauma. Unajua Dajoi, kuna ile kitu unafanya hata kama uko ofisini umefanya kazi, wewe ni labda ni mwalimu, ni daktari ama upo ni accountant, lakini kuna rushwa rushwa ambazo umezifanya huko, labda tuseme tu wazi, labda umetoa rushwa ngono, na sasa mambo ni mengi, ulimwengu umechafuka.
Eh, eh, ehe, eh,
Kwa hiyo unakuta mtu anavunja utu wake, anavunja thamani yake.
mhm,
Yaani sijui mimi watu kama wanaelewa jinsi ambavyo nazungumzia utu na heshima na thamani binafsi.
mm, mm, mhm. Again, watakaokuelewa ni watu wenye hofu ya Mungu.
Yaani ehe, ukiwa na hofu ya Mungu unaelewa kabisa kwamba utu wako ni kitu cha muhimu sana.
Mm. Naelewa unachokiongea kuliko chochote huku duniani.
Kwa hiyo hutakiwi kuvunjwa kwa kitu chochote, kwa sababu at the end of the day, ehe, hiyo gari kesho imepata ajali, hiyo duka, hiyo nyumba, mume sponsor amefariki.
Yeah. Mhm. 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 Kwanza hata afya yako yenyewe ikishatetereka, hiyo gari haina thamani.
So ehe, uko unatoka unaenda hata pahala kuenjoy, umeenda wapi, umeenda vacation, umeenda Dubai, umeenda where, lakini unaona kabisa kwamba niko hapa, lakini si kwa baraka za Mungu, si kwa kibali ambacho Mungu amenipa. Niko hapa kwa sababu kuna kitu ambacho nilikifanya ambacho pia hakimpendezi Mwenyezi Mungu, na kesho nitaulizwa kwa Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm.
Ukiwa na hiyo hofu honestly, utaona tu kwamba unapaswa kufanya maamuzi ambayo ni sahihi, na utaona kabisa kwamba hujachelewa, na unapaswa kufanya kitu ambacho ni kizuri na ni bora kwa maisha yako, ili uweze kutengeneza familia bora, na I'm sure utakutana na mtu ambaye ni sahihi, kwa sababu mawazo yako tayari yameshakuwa sahihi.
Mhm. Mhm. Mhm.